Manunuzi wa mwaka ulioidhinishwa kwa mwaka wa fedha 21/22, TANROADS ilipanga kutekeleza miradi 88 ya barabara kwa kutumia bajeti iliyotengwa ya shilingi trilioni 2.9 inayofadhiliwa na serikali. Hata hivyo, hadi kufikia tarehe 30 Juni mwaka 2022, mwaka wa fedha ulipokwisha, TANROADS ilitoa zabuni kwa mkandarasi mmoja tu, huku ikiacha zabuni za miradi 87 ya barabara yenye thamani ya shilingi trilioni 2.9 bila kutolewa, ambayo ni asilimia 99.9 ya miradi yote iliyopaswa kutekelezwa mwaka huo, na kama inavyoonyeshwa katika mpango wa mwaka wa manunuzi. Sasa hoja hii inathibitisha malalamiko ambayo wabunge waliyatoa bungeni mwaka jana kwamba hapakuwa na mradi hata mmoja mpya uliotekelezwa na TANROADS. Wabunge walipotoa malalamiko hayo, Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson Mwansasu alimtaka waziri wa miundombinu Profesa Makame Mnyaa Mbarawa kuthibitisha kama malalamiko yale ya wabunge ni kweli, lakini waziri akasema kwamba hapana, TANROADS imetekeleza. Kwa ukaguzi huu wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ni kwamba waziri alisema uongo bungeni, sababu mkaguzi kafika mpaka tarehe 30 Juni hakuna kilichotekelezwa. Uongo huo ulithibitishwa na siku ile spika wa bunge alimuita mwenyekiti wa kamati ya bunge, mbunge wa kutoka wilaya ya Tanganyika, jimbo la Mpanda Vijijini, anaitwa ndugu Kakoso, alieleze bunge kama kamati yake ni kweli haijaona mradi hata mmoja. Na yule mwenyekiti wa kamati ya bunge ya miundombinu akasema kwamba hapakuwa na mradi mpya hata mmoja, lakini bado waziri akasisitiza kwamba kulikuwa na miradi mipya. Sasa CAG amethibitisha kwamba hapakuwa na matumizi ya fedha zote zilizotengwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara katika mwaka wa fedha 21/22. Swali la kujiuliza, na ndio swali ambao wananchi wanapaswa kujiuliza, ambalo CAG hakulijibu katika ukaguzi wake wa mwaka huu, ni kuwa fedha hizo zilizotengwa na bunge shilingi trilioni 2.9 kwa ajili ya miradi ya barabara ambayo TANROADS hawakuitekeleza zipo wapi? Hili ndio swali kubwa ambalo la kujiuliza. CAG hakulijibu na sisi hatuna majibu. Bunge limetenga 2.9 trillion kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya barabara kutokana na mpango wa manunuzi wa TANROADS. TANROADS walitangaza zabuni moja tu, asilimia 99.9 ya kilichotengwa. Na CAG ikasema ilitangaza zabuni, wala hajasema kwamba hata hiyo zabuni mkandarasi alipatikana na barabara ikajengwa. Hapana. Sasa kama bunge lilitenga fedha, TANROADS haikuzitumia hizo fedha, hizo fedha 2.9 trillion ziko wapi? Hili ndio swali ambalo ni muhimu sana kuulizwa, linahitaji majibu ya serikali na linahitaji CAG pia kulitafutia majibu. Sasa sisi tunapendekeza hatua zifuatazo katika eneo hili. Moja, baada ya kuthibitisha kuwa waziri wa miundombinu Profesa Makame Mnyaa Mbarawa aliwaongopea wabunge kwa kusema uongo bungeni, tunamtaka Waziri Makame Mnyaa Mbarawa awajibike kwa kujiuzulu na kuliomba radhi bunge. Pili, tunamtaka mkurugenzi mkuu wa TANROADS ajiuzulu nafasi yake au rais amfukuze kazi mara moja kwa kushindwa kutekeleza majukumu yake. Na tatu, kutokana na wingi na ukubwa wa miradi mikakati Unaotekelezwa na Wizara ya Miundombinu, reli ya kisasa, shirika la ndege la taifa, upanuzi wa bandari, viwanja vya ndege nchini na ujenzi wa barabara kama hivyo ambavyo mnaona mwaka mzima umekatika, hamna barabara hata moja iliyoanza kujengwa katika mwaka wa fedha 21/22. Tuna shauri mamlaka za juu za nchi zitafakari kama ni sahihi kuendelea kuunganisha Wizara ya Ujenzi na Wizara ya Uchukuzi. Kutokana na hoja ambazo zimeibuliwa, tunadhani jambo hili la kuunganisha zile wizara litafakariwe kwa kina. Sasa kama tulivyoeleza hapo awali, uchambuzi wetu wa ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali umetazama maeneo 10 tu ambayo tumeyachagua kutokana na umuhimu wake kama ambavyo tumewaelezea. Hata hivyo, hoja za ukaguzi katika ripoti nzima ni nyingi sana, na sisi tumeshawaeleza kwamba